Wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Bwana George Natembeya. George Natembeya, nakuambianga wachana mambo ya mchezo. George Natembeya, tunakuambia wachana mambo ya mchezo, hautaki kusikia. Tumekuona kwa matanga hivi majuzi, tumekuona kwa makanisa, tumekuona kwa function tofauti tofauti. Ule mtu unaendelea kuingia ni Papa Raila Amolo Odinga, unatuambia, unaambia Wakenya eti yeye ndiye ameondoa Rigathi Gachagua kwa serikali. Wewe mheshimiwa Bwana George Natembeya, tumejaribu kupeana onyo kwako, hautaki kusikia. Tumejaribu kulia, hautaki kusikia. Tumejaribu kuongea, hautaki kusikia. Ndugu yetu George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, tumejaribu kulia, tumejaribu kuongea, tumejaribu kusema, lakini hautaki na hautaki kusikia. Hivi majuzi tumeona ilikuwa usalimiwe pamoja, usalimiwe na vijana, lakini ukahepa. Lakini ile kitu mimi nakuambia, siku yake itafika tu. Vile Peter Salasya siku yake ilifika jana, na wewe pia uendelee kujiandaa, siku yake itafika na utasalimiwa. Ikiwa hauna heshima, Rigathi Gachagua ile kitu ilimtoa kwa serikali ni mambo ya ukabila, ni mambo ya kusimama kwa media, anaanza kuongelesha Wakenya ati mambo ya milima kila wakati, kila wakati, kila wakati. Akaonekana ni mtu wa ukabila. Ndio Mheshimiwa William Samoei Ruto akaamua mara moja, akaimpeachiwa aende nyumbani. Lakini wewe gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, wewe ule mtu unaangalia ni Raila Odinga. Ukienda kwa choo ni Raila Odinga, ukienda kwa shamba ni Raila Odinga, ukienda mpaka kwa kanisa tumekuona mtu unaingilia ni Raila Odinga kila usiku na mchana, kila usiku na mchana. Wewe George Natembeya, hatujui tutasema namna gani. Tumejaribu kuongea, tumejaribu kuongea, tunakuambia George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, umheshimu Raila Odinga. Tunakuambianga Raila Amolo Odinga wakati ameanza siasa, tunakuambia ulikuwa unanyonya, ulikuwa unaua watu Rift Valley, unapeleka River Yala, unaenda unaweka huko. George Natembeya, wewe wakati ulikuwa commander, wakati ulikuwa regional commander wa Rift Valley, ulikuwa unaua watu. Wewe George Natembeya, wewe George Natembeya, wewe George Natembeya, unaua watu, unaweka River Yala. Imagine, hiyo ndio ilikuwa kazi yako. Unaanza kutuambia eti Raila Odinga ndiye ameingilia Rigathi Gachagua akaondoka kwa serikali. Huyu mtu wa ukabila alikuwa anaongea mambo ya ukabila kutoka asubuhi mpaka jioni. Maneno yake ile anatoa kwa kinywa chake ikamtoa ikampeleka nyumbani. How comes unaanza kuambia Wakenya ati ni Raila Amolo Odinga amesababisha Rigathi Gachagua ameenda nyumbani? Ikiwa akili yako ni sawa ama akili yako ni mbaya, wewe George Natembeya. Unataka tusema aje? Unataka tuongee aje? Unataka tuambie Wakenya nini? Kwa hivyo George Natembeya, mimi nakwambia, George Natembeya, mimi nakwambia, fanyia watu wa Trans Nzoia. Na mimi nilikuuliza hapo awali, Rigathi Gachagua alipewa viti nane. Tunataka tuambie Trans Nzoia alipeana kiti gani na gani na gani na gani, ama ni kiti gani alipeana Western? Mtu alipeana kiti Western ni Mheshimiwa William Samoei Ruto peke yake, lakini viti zake zote akapeleka Mount Kenya. Wewe George Natembeya, wewe kama akili yako sio sewage imejaa huko. Na tunapeana onyo, wewe George Natembeya. George Natembeya, nakuambia tunapeana onyo. Hii akili yako kama ni sewage imejaa ndani ama na udongo, uelezee Wakenya. Wachana na Raila Odinga bwana. Tunakuambianga wachana, wachana na Raila Odinga. Wewe George Natembeya. Hatujui unataka tuongee nini, hatujui unataka tuseme nini. Wewe George Natembeya, ukuwe na heshima na ukuwe na adabu, uwachane na Raila Odinga. Raila Odinga hata akiwa kwa serikali, unasikia wivu ya nini? Ni kiti gani wewe umepewa na Rigathi Gachagua ukapeleka Trans Nzoia, ukasema hii kiti ni nimepewa na Rigathi Gachagua, nimepelekea watu wa Trans Nzoia ama Western? Kazi yako ni mdomo tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Raila, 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 Raila mpaka asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo tunapeana onyo kwako wewe George Natembeya, umheshimu Raila Odinga. Raila Odinga si wa rika yako. Wewe George Natembeya, wewe, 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 George Natembeya, wewe, wewe, wewe George Natembeya, wewe.